Ya yo. So lakini baada ya kuondoka tukatamani tuzungumze na producer.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ni vyema kumtambulisha msikilizaji, unaitwa nani, unatoka studio ipi, alafu baadaye tutakwenda kukuuliza maswali.
Majina yangu naitwa Robert, natokea Ropai Production. Yeah.
Yes. Bana Ropai, karibu sana kutokea pale Ropai Production. Najua kuna mambo mengi sana ambayo mnayapika na inawezekana kwa mwaka 2025 kuna kazi nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Kwanza wewe ni producer, najua kuna vitu vingi sana mnavifanya kwenye muziki, si ndio bwana?
Ndio.
Kwa mwaka 2024 ni kazi gani ambayo wewe unasema hii kwako ilikuwa ni kazi ambayo ilikupandisha kutokea pale ulipo mpaka hapo ambapo sasa hivi umepanda?
Kazi ziko nyingi, lakini kazi ambazo nimezifanya ziko, kuna kazi ya Ghetto Boy, Kambali na Simu Yangu, ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana. Yeah, miongoni mwa kazi hizo.
Yaani najua kuna kazi nyingi, ukiachana na hiyo ambayo umesema umefanya kazi nyingi, moja ambayo unasema hii kuna namna niliifanya nikiwa nimetulia na nina uhakika itanifikisha mbali, moja tu.
Yeah. Ndio hiyo ya Ghetto Boy, Kambali na Simu Yangu. Ndio, yeah, ni ngoma ambayo imetulia, lakini vile vile kuna ngoma ya Moshi. Yeah, ni ngoma ambazo ni kali sana ambazo zimefanyika kutokea pale Ropai Production.
Hiyo ni mwaka 2024, mwaka wote nyimbo mbili tu.
Yeah. Amesema kiasi, lakini ngoma ziko nyingi. Yeah, nyimbo nyingi sana.
Yaani nyimbo ambazo umekaa ukatulia kwa mwaka huo ni mbili tu.
Hapana, ziko nyimbo nyingi sana. Maana nikichukua muda kuzungumzia nyimbo zote, maana naweza nikachukua dakika 15 zangu zote ambazo natakiwa nizungumzie hapa.
Okay, Ropai, studio yako inapatikana wapi?
Iko pale Kensiu. Yeah, Kensiu HQ pale karibia na Moshi Center.
Mpango wa studio yako ya Ropai kwa mwaka 2025 ukoje?
Yeah. Mpango ni mkubwa sana. Kwanza nataka kuanzisha kitu ambacho kitakuwa kuleta mchujo wa wasanii. Lengo nataka nitafute wasanii ambao watakuwa bora kwa ajili ya kwenda nao kwa kutuwakilisha kimkoa. Kwa hiyo kuna mpango ambao ninauandaa ambao itakuwa ni kama talent search. Tafuta wasanii ambao watakuwa wako serious ili tuweze kufanya kazi.
Okay, sasa hapo hapo Ropai, ukiwa unaendelea kuwa na mipango, najua kila kitu kina mipango, lakini tuzungumze kidogo kuhusiana na price.
Yeah. Yeah.
Mara nyingi tunajua wasanii wengi ni underground wengi ambao wanajitafuta. Pale Ropai Production price ama price zenu zikoje? Ni affordable kiasi gani kwa underground kuweza kuzimudu?
Kwanza gharama ni nafuu. Sitasema kwamba ni shilingi ngapi, lakini gharama ni nafuu sana kuliko kulinganisha na ubora wa kazi ambao unafanyika. Lakini mimi nina nafasi ya kuangalia msanii kama anakuwa na kitu, hata kama ana pesa nikafanya naye kazi. Yaani nachoangalia ni kwamba ana nguvu kiasi gani. Na je, kuna watu ambao wanakuta anafanya kazi nzuri sana lakini hana pesa. Kwa tunaangalia. Kwa hiyo ukiona msanii ambaye nimemfanyia bei kubwa, unakuta na kiwango chake ni kidogo sana. Kama najua hapa anafanya kazi tu, lakini mara nyingi nafanya bei ndogo kwa yule msanii ambaye anajua huyu ni wa kwenda. Akipata kazi anaisupport, anafanyaje. Yeah.
Je, msanii ambaye anakuja kwako ni vigezo gani unaviangalia mpaka unamwambia sasa ingia studio nikurekodi?
Cha kwanza awe na uwezo wa kujua mziki. Wasanii wengi hawajui mziki. Ukimpigia hata kii mwambie kii gani hajui. Kwa cha kwanza awe anajua mziki, lakini vile vile pale tunafundisha watu kwamba jinsi gani waweze kwenda waweze kuimba. Ya tufanye tu kurekodi.
Okay.
Okay. Sawa, mimi nitaka nijue na wanafamilia ambao unasikiza sasa hivi na kujisevia kupitia Radio Moshi FM 90.7. Wewe ni producer.
Yeah.
Nataka nijue katika wasanii wa hapa Kilimanjaro au Kaskazini, kwamba ni msanii gani ambaye huwa ukimtengenezea labda biti tuseme, huwa ni msumbufu msumbufu sana yani, unajua vitu kama hivi. Nakwambia hivi mbona kama tubadilishe, yani msumbufu msumbufu hivi vitu kama hivi yani.
Yupo, wapo tu wengi. Na ukiwaangalia wasanii wasumbufu wengi ndio wanafanya vizuri. Yeah, anayekusumbua ndio anafanya vizuri. Na mimi napenda sana msanii ambaye kidogo anasumbua, tubadilishe, tufanye hivi, tufanye hivi. Sio kila kitu unakubali. Yupo Keyomi, anakuwa msumbufu, lakini hata Ghetto Boy pia ni msumbufu msumbufu sana. Miongoni mwa watu ambao nimefanya nao kazi ambao wanasumbua sumbua, wapo wengi.
Mpango mkakati wako sasa kwa wasanii wa Kilimanjaro studio ya Ropai.
Mpango wangu ni mzuri. Nataka kuwafundisha wasanii wengi wa Moshi kwamba waache kujiona ni mastaa, ili tuweze kupambana kutafuta ustaa wenye manufaa. Unakuta wasanii unakuta wanakuwa hana anachoweza kumiliki.
zaidi ya kile alichonacho tu alichopewa na Mungu, lakini anakuwa anaweza akavimba. Kwa hiyo nataka tuwafundishe, mpango wangu mkakati ni kuwafundisha wasanii wa Moshi, Kilimanjaro kwamba tupambane kwenye kutafuta ustaa wenye manufaa.
Wewe unahisi ni kwa nini wanajiona yani?
Ni kwa sababu hawajui nafasi yao ni ipi. Yaani wanajua labda kuimba ndio kuwa tayari umemaliza kila kitu. Hajui kama mziki unataka invest, lazima uwekeze kwenye mziki, lazima uwe na nidhamu, heshima. Kama mimi nimesikia simu moja tu ya Kakarui, chap, nikaa nakuja hapa. Hiyo ni kwamba najua umuhimu wako kwenye tasnia. Lakini kuna mwingine ukimpigia anakwambia sina nauli, sina nini. Hiyo ni siri yako, kopa njoo studio, kopa njoo.
Bana, moja ya sifa kubwa ya maproducer wanafananishwa sana na mafundi wa kushona. Wewe pale Ropai kama producer, hiyo ni sifa yako ambayo unafananishwa na mafundi wa kushona, yani kwamba
Yani ni
Nishaelewa.
yani ni watu ambao swaga ni nyingi, kazi tayari umesha rekodi, lakini kuna namna hivi kuna ucheleweshwaji wa kazi
Nishaelewa.
sasa,
wakati msanii anataka kutoa ngoma yake hewani na mwisho wa siku kuipromo.
je, wewe ni msanii, wewe ni fundi wa kushona?
Mziki unahitaji mipango. Mziki unahitaji mipango. Unajua kuna mtu mwingine anakuambia kwamba anarekodi, sawa, anarekodi. Akisharekodi anajua amemaliza kazi. Lakini si kweli. Kazi ya muziki ni ngumu kidogo. Na hususan muziki mzuri. Kwa mfano kama mimi pale nina option mbili. Na ina depend na ambavyo utaweza ukalipa. Kuna express na kuna ya kawaida. Ya kawaida ukifanya kazi nakupa baada ya wiki moja nyimbo yako. Lakini express maana tutavunja ratiba zingine tupambane na hiyo kazi tu. Unajua kucheleweshwa kwa kazi lengo kubwa ni kutafuta quality nzuri ya bora. Ukisikia mtu anafanya kazi siku moja amekukabidhi, hiyo kazi itakuwa na mapungufu mengi sana hata ukija kwenye media. Yeah, kwa hiyo muziki unataka muda, afu vile vile sikio aga linachoka. Sasa likishachoka sikio inabidi nipatafute muda nipumzike, tuendelee kufanya kazi zingine. Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Mimi niko na swali jingine hapa. Naona chuma kimepata moto.
Hamna shida.
Okay, sawa. Mimi nitaka nijue kwa sababu tumetoka kumfanyia mtu interview muda sio mrefu hapa, Ghetto Boys, si ndio?
Yeah. Yeah.
Nao wanajinadi kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa kaskazini.
Sawa.
Wasiwane.
Sawa.
Sasa kuna wengine labda wanaogopa, wanajua labda wanatozwa hela kubwa sana pale ambapo unawazalishia kitu chao na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kuna mwingine anatamani kuja lakini ndio hivyo anaogopa, labda ungeweka tu wazi yani. Ungeweka vitu live kabisa watu wajue kwamba ni bei gani, ili hata ule msanii mwingine ambaye anachipukia chipukia aweze kusogea hapo kwako na yeye pia aweze kupata kitu kizuri sana.
Kwenye hilo swala la bei uko sawa sana kusema kwamba ni bei gani, lakini unajua shida ni kwamba sisi tunafanya biashara lakini vile tunafanya huduma. Kwa hiyo nikisema bei ni sawa, ni bei, lakini mimi nafanya huduma. Ndio maana kama nimekwambia, naweza nikamsikiliza msanii jinsi ambavyo anavyofanya, mimi nikaangalia huyu tutafanya naye kazi katika mfumo gani. Lakini bei sio kubwa sana. Basi inaanzia kwenye 100,000. Yeah, lakini makubaliano pia ndio kama ambavyo nimekwambia kwamba tunasikiliza kiwango pia cha msanii.
Kuna kama mazungumzo kidogo kanafanyika.
Yeah, kiwango cha msanii kitamfanya bei ishuke zaidi au iongezeke.
Moja ya mambo makubwa ambayo sasa hivi dunia inapambana nayo ni teknolojia.
Yeah.
Na tunajua kwamba ili ufike mbali lazima upambane kujitangaza sana kwenye mitandao.
Yeah.
Nyinyi bana mmejipambanua vipi kwenye hilo eneo?
Mimi tuna akaunti mbalimbali, lakini vile vile tunafungua pia, tunawasaidia wasanii kufungua akaunti za YouTube, Instagram, TikTok, kila mahali. Boomplay tunawasaidia, lakini vile vile tunafanyia hadi promo, tunaingizia promo zile za YouTube za wapi. Kwa hiyo vile vile Ropai ina online TV pia tunapambania pale. Yeah. Kwa hiyo kiufupi Ropai Production yani ina vitu vingi sana na siwezi nikasema mimi, nadhani watu watakuja kusema wenyewe baadaye kwamba labda tunafanya vipi kuliko wengine.
Kuna baadhi ya maproducer ambao wao wanajali hela.
Pesa ndio wapo.
Yaani wewe leta hela, nyimbo yako mbovu isiwe mbovu, imeshakwenda na ishapokea pesa.
Yeah.
Vipi kwa upande wa Ropai?
Kwanza nawasikitikia hawa wanaofanya hivyo. Sababu gani? Unapofanya kazi mbovu, sisi mziki hatutegemei kwamba unapomtengenezea mtu audio moja ndio ikupatie pesa. Unaangalia ile income ambayo itakuja, kwamba nikimfanyia kazi nzuri ataniletea watu wengi zaidi, lakini vile vile brand yangu itakuwa, ikishakuwa naweza nikapandisha bei. Unaweza kukuta kama unasema labda tunafanya mziki kwa laki, unafurahia ile laki. Lakini kuna watu wanafanya kazi kwa milioni. Kwa hiyo lazima uangalie focus kwamba nifanye kazi kubwa kuliko watu wengine. Kwa hiyo ndio maana tunapambana sana na wasanii wafanye mazoezi ya kutosha, wajue muziki. Yeah.
Tunafahamu kwamba Ropai ni mnajipanga na mipango ni mikubwa sana. Lakini vipi competitor wako umewahi kuwafikiria kwamba na wenyewe wanachaji bei gani? Kwa sababu umekuwa straight na umekuwa mwepesi sana kutaja kiwango cha chini kabisa cha fedha. Lakini umewafikiria na competitor wako kama TNT Production?
Hapana.
Maana ni kwamba kwa nini nimehoji? Tunachokiangalia ni kwamba hilo ni eneo ambalo linafanyika biashara ya muziki. Lakini pamoja na biashara ya muziki kuna washindani.
Yeah.
Huoni kama hii kusema 100,000 itakuathiri kibiashara?
Ndio maana nikasema bei, sina bei. Nilikataa kwamba sina bei, na nikasema kwamba nilitoa kama vile mfano kwamba kwa mfano hivi, lakini maana kutoka mwanzo nilikuwa nakataa kwamba bei inategemea na mtu ambaye atakapokuja. Mimi nikasema hivi kwamba muziki ni huduma pia. Yaani hata nyinyi hapa redioni hapa, hii ni business lakini pia ni huduma.
Tuna huduma pia.
Kuna mtu ana hata shilingi 100 anakuja hapa anafanya interview kama kawaida kabisa. Ehe, na ndivyo na redioni si na pia kwenye studio zetu na ndivyo ambavyo tunafanya. Kuna mtu mwingine anakuja ana kipaji lakini ukimwangalia sasa hana kitu, unamsupport.
Good.
Yeah, kwa hiyo ndio maana nikasema pia tunafanya kama huduma. Kwa hiyo hiyo
Sawa, tofauti ya
tatu. Kwanza nataka kuunganisha ma producers na nimeenda kwa wenzangu mbalimbali, nimeongea nao. Nataka tuanzishe chama cha maproducer Moshi na kimkoa wa Kilimanjaro kabisa. Kwa hiyo hilo jambo nimewashirikisha baadhi ya maproducer, tumezungumza nao. Kwa hiyo target kubwa ni hiyo, lakini target pia kubwa ni angalau kwamba mwaka huu 25 katika hii tuwe tumepata angalau msanii ambaye anaweza kutuwakilisha kimziki.
Sema wanasema mipango mara nyingi mwanzoni mwa mwaka mara nyingi mipango inatengenezwa mikubwa, lakini tunapofika mwishoni tunaona kabisa utekelezaji wa ile mipango umekuwa umedrop.
Yeah. Yeah. Mdogo, yeah.
Nyinyi mmejidhatiti vipi kupambana na hii changamoto?
Kwanza tumemtanguliza na Mungu kwenye kila kitu, lakini vile vile tunatoa elimu kwamba wasanii wetu wajue wanachokifanya ni kitu gani, kwa sababu usipotoa elimu, mtu asipojua ndo ile unashangaa mtu anakwambia anaenda yani ndio hivyo. Tunatoa elimu kwanza ili watu waweze kujua kwamba sanaa ni ngumu, sio rahisi, inatakiwa kujitoa. Sanaa inaanza na msanii. Unajua kuna wengine anakuambia producer mbaya, lakini sanaa kiukweli inaanza na msanii mwenyewe, afu anafuata producer, cha tatu ni production ambapo ni vifaa.
Sawa, tukiwa tunaelekea kuhitimisha sasa, swali langu la mwisho kabisa kabla hatujaenda kwenye pointi tatu muhimu.
Yeah.
Mawasiliano sasa, msanii ambaye ni underground kabisa na kipaji lakini hana mawasiliano yoyote na Ropai Production, unaweza kututajia hapa na mitandao yenu ya kijamii?
Kabla hujajibu hilo, Ropai ina msanii mwenye lebo yako?
Hapana, sababu Ropai ni studio kubwa lakini ina muda mfupi sana. Mimi nipo hapa kama miaka miwili ndio nafikisha mwezi wa 6 atakuwa nimefikisha miaka miwili.
Okay, tuende kwenye mawasiliano yako maana muda unakwenda matiti.
Namba zangu mimi ni 07 10 89 33 89. Alafu kuna 07 58 89 33 89. Lakini vile vile tupo YouTube Ropai Online TV, TikTok Ropai Online TV, mitandao mingi ya Instagram. Ukiandika tu Ropai itakuletea vitu vingi, ila usiandike tu Ropai peke yake, unaandika Ropai Online TV. Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa niaba ya wenzangu, tukushukuru sana sana sana, tukutakie mafanikio mazuri mwaka 2025 Ropai.
Asante. Asante sana. Wakaribie sana. Tuko na producer mkubwa sana anaitwa Ramso. Yeah, tuko pale.
Venue, tukumbushe venue hii.
Nyuma ya Moshi Center.
Yeah, tuko KNCU.
KNCU.
KNCU karibia na Moshi Center.
Opposite.
KNCU pia ni kubwa sana. Lakini ile jengo la kahawa lenye magorofa.
DTB Bank.
DTB Benki kwa pembeni.
Kwa pembeni.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Mimi nikushukuru sana.
Sasa kwenye pointi tatu muhimu, muda sio mrefu tutakuja kupiga mastori mengi sana hapa yanayohusu michezo.
Sasa.
Hii the Base Show, Big Baba, Bwana Shafi Biz pamoja na Lwindakidemi, mdogo mdogo namna hiyo mpaka kitambo fulani hivi cha 10 kamili za jioni.